Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa na mkoa wa Tanga. Ana matarajio makubwa na ndio maana amemimina fedha nyingi pale bandarini, zaidi ya bilioni 429.1 kwenye maboresho ya bandari. Huko kwenye madarasa sisemi, kwenye afya sisemi, elimu bila ya ada kila mwezi zile ripoti mimi na sign mimi mwenyewe na anapokea parasi. Ndio mkoa pekee Mheshimiwa Rais sisi katupendelea, ametupa mawaziri wanne. Juzi amekuja Mheshimiwa Rais Kagame hapa. Ndio mikoa miwili katika mikoa kwenye speech ya rais imetajwa with big capital letters. Ameitaja bandari ya Dar es Salaam, akasema na bandari ya Tanga, kwa sababu ana expect mzigo wa Rwanda utapitia Tanga. Hivi ni mahaba ya namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyokuwa nayo kwa wananchi wa mkoa wa Tanga? Tunamlipa nini sisi kwa upendo wake kwetu, kwa mawada aliyokuwa nayo kwa mkoa wa Tanga? Tusimwangushe, twendeni tukafanye kazi kwa bidii ili imani aliyoijenga kwetu kama Wanatanga tusije tukaiangusha. Nimefarijika, nimefurahi kumsikia mkurugenzi anazungumzia upward trend ya mapato ambayo yeye kama kiongozi na mtendaji mkuu wa jiji hili anasimamia, lakini kwa uangalizi mzuri wa waheshimiwa madiwani, haswa wa kamati ya fedha na uongozi. Sisi hapa hatutaki downward trend, tunataka upward trend. Kwa hiyo mmeanza vizuri hivyo, msiache, tuendelee kukaza mwendo. Nimemsikia Rasi anazungumzia projection kubwa kubwa, tuna bilioni 18, lakini projection anazungumza hapa Rasi anasema hebu tuangalie hata kwenye 2030 billion. Kwa hiyo vyanzo vyote vile ambavyo vimejificha ficha twendeni tukavingamue, kwa sababu mimi ni mtu wa mapato. Niliwahi kuwapa tafsiri ya neno mkuu MKUU, mapato, kero, utatuzi wa kero, ulinzi na usalama. Na nimetoka kwa DC leo nikamwambia kuwe na dedicated day, siku moja kusikiliza kero za wananchi kama vile tunavyofanya mkoani pale. Ulinzi na usalama. Mkoa huu una changamoto kwa sababu ni mkoa wa kimpakani. Ulinzi na usalama ni lazima tufungue macho yetu zaidi na zaidi. Uongozi bila ya kuheshimiana inakuwa ni shida. Mimi ndio mkuu wa shughuli zote za serikali kwenye mkoa huu wa Tanga. Lakini kwenye wilaya tunaye mkuu wa wilaya, yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye wilaya hii. Tunaye mstahiki meya, tunaye mkurugenzi wa jiji, yeye ndiye mtendaji mkuu wa jiji hili. Sasa watumishi wenzangu ambao mpo hapa, wakuu wa vitengo, wakuu wa idara na kadhalika, na watumishi wa ngazi zingine, ni muhimu kumsapoti mkurugenzi ili yale majukumu aliyokabidhiwa aweze kuyatekeleza. Tusipomsapoti na kumuunga mkono, tunafeli wote, kwa sababu sisi ni timu moja. Hapa hakuna timu mbili. Tuna timu inaitwa Tanga Jiji, na structure yake ya uongozi ndio hiyo nimeisema. Kuna DC, kuna dasi, kuna mstahiki meya, kuna mkurugenzi, kuna madiwani. Ni lazima kuheshimiana, kufanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja yuko pahala kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka mtu huyo awepo hapo. Kama Mwenyezi Mungu asingetaka, mtu huyo asingekuwepo hapo. Maana uongozi unatoka kwa Mungu.